Naam, karibu tena mtazamaji kwenye makala haya ya mwisho ambayo tumekuwa tukiangazia katika siku tatu zilizopita. Sehemu ya tatu basi ni hii ya leo ambayo anaangazia ufungamano wa Afrika ya Mashariki. Kumekuwa na matatizo mengi katika undugu ambao umekuwepo wa mataifa haya ya Afrika ya Mashariki kutoka enzi za ukoloni kuanzia miaka ya 60 pale tulipojinyakulia uhuru hadi sasa. Bado kuna hali ya kutoaminiana katika mataifa hayo. Upande wa Tanzania ambao ni mojawapo wa taifa la Afrika ya Mashariki, mtazamaji, wanatushuku sana sisi wa Kenya, wanatuambia tumesoma sana na ni wajanja. Hivyo basi ni matatizo ambayo yameingia mpaka katika masuala ya umiliki wa ardhi ambayo mwanahabari mwenzangu Zupeda Koome anatumalizia kwa kutufungia jamvi hilo kwenye makala hayo maalum hivi sasa. Endelea kutazama. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.
Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Kwenye mkutano wa Mataifa ya Madola mwaka 1991 ulioandaliwa jijini Harare, Zimbabwe, wakuu wa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda waliohudhuria mkutano huo walikubaliana kufufua ushirikiano wa kikanda uliovunjika. Makubaliano hayo yalifuatwa na mkataba wa kuidhinisha kuanzishwa kwa Tume ya Huduma ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki mwaka 1993. Kamati maalum ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki ilizinduliwa rasmi mwezi Machi mwaka 1996 mjini Arusha nchini Tanzania. Kisha mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ukawekwa saini tarehe 30 Novemba mwaka 1999. Mkataba huo ulipata nguvu za kisheria tarehe 7 Julai mwaka 2000 na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikazinduliwa rasmi na wakuu wa nchi tatu wanachama tarehe 15 Januari mwaka 2001.
Mganda anatoka vipi kwenda kwenye bahari bila kupitia Tanzania, bila kupitia Kenya? Lakini mnamwekea mpaka. Kuna mpaka kati ya bedroom na sitting room. Kitambulisho yuko wapi? Sijui passport. Sijui kwa nini walisahau kuweka hata visa. Kwa sababu kama ni nchi ya kigeni weka visa basi. Kwa nini mmeogopa kuweka visa? Mmeogopa kwa sababu mnaona hii ni mambo ya upuuzi tu. This is one unit, lakini mzungu amekata na sisi tunakubali kwamba mzungu anafanya vizuri.
It has taken us about 4 years to negotiate and build consensus among ourselves on the important elements of this protocol.
Mapema iwezekanavyo, tunapaswa kuanza hatua zinazofuata, hususan majadiliano kuhusu kuanzishwa kwa vyombo vya jumuiya vilivyosalia, ikiwemo soko la pamoja, sarafu moja na hatimaye shirikisho la Afrika Mashariki.
Unajua, kuwa katika utengamano, mambo haya sio swala la sifa tu na wala sio swala la kusema tu kwamba sisi ni ndugu tu kiasili Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya na Tanzania. Lakini kuwa katika utengamano ni swala la kupanua fursa za namna gani nchi moja inaweza, wananchi wa nchi moja wanaweza wakatumia fursa zilizoko nchi nyingine.
Formula ya kusema tu Afrika iwe na building blocks ya regional economic cooperations ama communities, RECs, kama hii ya Community East Africa is very important, mpaka baadaye tuwe na Jumuiya ya Afrika. That is how we become recognized.
Vipengee kadhaa pia viliwekwa ili kuepuka historia kujirudia. Hii ikiwa ni pamoja na kuratibu awamu 4 za utekelezaji wa jumuiya hii. Kwa kuwa taasisi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki zilizoanzishwa ilipoanza jumuiya kwa mara ya kwanza zilikuwa imara, hilo halikutiliwa sana maanani, ndiposa wakaamua kuanza kwa kujadili umoja wa forodha.
PTA was omitted because we had already the experience. We had already come across a complete East African community, which was working. Post offices were integrated already. The money was integrated before, and even other systems were integrated.
The airline, the East African airline was already running. So it allowed us to jump, so to speak, the initial stages.
Hiyo
Aliyekuwa Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete anakumbuka vyema safari hii.
tulikubaliana kwamba katika utangamano, entry point yetu sisi katika utangamano ni Customs Union, umoja wa forodha. Tuondoe vikwazo vya ushuru na visivyokuwa vya ushuru kwa bidhaa zinazozalishwa katika nchi zetu. Tuweke wigo wa pamoja wa kodi kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi yetu. Ndio tulipoanza. Tumeanza miaka ile ya kwanza, tumefika, tumemaliza. Tumetoka pale tumeingia kwenye common market. Sasa tumeshaanza monetary union.
Ndugu wananchi, umoja wa forodha unalenga kurahisisha biashara miongoni mwetu. Napenda kuwatoa hofu wale ambao wanaogopa umoja huu kuwa kila tahadhari imechukuliwa ili uwepo ushindani wa haki utakaojenga ufanisi wa uzalishaji na huduma katika eneo lote la Afrika Mashariki. Bidhaa zitokazo Tanzania na Uganda kwenda Kenya hazitatozwa ushuru wowote ziingiapo Kenya. Bidhaa zitokazo Kenya kwenda Tanzania na Uganda zitatozwa ushuru mdogo kwa miaka 5 tu ya mwanzo ya umoja wa forodha. Hivyo viwanda vichanga vya Tanzania na Uganda vitalindwa kwa muda dhidi ya viwanda imara zaidi vya Kenya.
Custom Union was to allow the countries that are participating in the integration to ring fence themselves and form a wall, so to speak, around them, so that the countries within the wall would not pay customs for the goods developed on each other's country. You can visualize this as a home which has a fence, and the activities in that home have freedom and customs, as opposed to somebody coming from outside the wall.
Mataifa yaliyo ndani ya ukuta huu kwa sasa ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini. Utatozwa ushuru endapo utasafirisha bidhaa kutoka nje kuingia ndani ya ukuta huu au kutoka ndani kwenda nje ya ukuta huu.
For example, if Uganda produces sugar and that sugar they want to sell into Kenya, they don't have to pay some taxes. But if the sugar comes from outside the wall, from, for example, in Brazil, then they'll have to pay the taxes.
And East Africa now has one more member, Sudan. So we have a combined GDP, gross domestic product of about $160 billion and a population of about 150 million people. And that is a huge market.
Awamu ya pili ni kuwepo soko la pamoja. Madhumuni yakiwa kurahisisha biashara kwa kupanua soko, kuondoa vikwazo vya utangamano ili kutoa nafasi za ajira na kukuza uchumi na maendeleo.
Like me, I'm a producer of milk. I produce milk. Now, I want people to buy my milk. If many of us produce milk, the Ugandan market would be too small to absorb our milk, and the price will collapse, or we shall be forced to get out of production and try to do something else. But with East Africa, the market is bigger.
There is another addition that we say, freedom of establishment. Freedom of establishment helps us to enjoy working with each other in countries, in the units that are participating. For example, the lawyers don't have to attend different law schools.
So long as you have gone to a law school to any one of these countries, you can practice in any of these countries. Similarly, the nurses also enjoy the same.
Raia wengi wa mataifa hayo wanasema kuwa bado hapa kuna kibarua kigumu.
One stop border inapokuja inanufaisha Waganda, hainufaishi Mkenya hata mmoja, na pengine inanufaisha wale watu wa KRA kwa sababu hao wanafurahia kufanya hii kazi, lakini wanabiashara wamepoteza karibu wote, sababu kama ushuru inalipiwa Nairobi au ilipiwe Kampala hapo, na tayari transportation pia wanasumbuliwa wakifika Uganda.
Soko kubwa la Kenya ni Uganda, na mizigo mingi sisi tuko tunakilia zinatoka Kenya. So tangu wazindue single custom territory, sisi kama agents wa Kenya tumekosa kazi.
Hata rais wetu ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa wakati huu haonekani kama kuwa na political willing ama kuwa na kwa maana utashi wa kisiasa na hata utashi wa kidiplomasia kusukuma kuwa mbele, na ili yetu tutakapomuona yuko mbele katika jumuiya, katika shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, pengine inaweza ikaamsha awareness yetu sisi kama wananchi na kuweza kutambua kwamba tuko katika jumuiya na pengine kutafuta fursa ambazo tunaweza tukanufaika nazo kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mimi naona bado sana, sababu mpaka uje utengeneze mfumo wa sarafu moja, pasipoti moja, mtengeneze labda biashara, muingiliane vizuri pasipo kuogopana. Ardhi yenyewe tumeishikilia na sisi wenyewe Tanzania tuwezi kubali, kwa sababu sisi hatuna title. Kwa mwananchi wa kawaida hana title ya ardhi. Ardhi yote ni ya serikali, lakini Kenya kila mmoja ana ardhi yake ambao huwezi kuigusa. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mfumo ambao bado utachukulia muda mrefu sana.
Viongozi waingilie kati na waelimishe vitengo vyote vya nchi zote tatu, kuanzia kwa vitengo vya usalama, ya kwamba haki za mtu wa kawaida ziheshimiwe. Bidhaa ambazo zinapita katika custom, bora hii bidhaa ipatikane ya kwamba sio vibaya, pengine mtu hajabeba bunduki, hajafanya magendo, huyo mtu aruhusiwe kwenda kuuza kitu chake Uganda ama Tanzania na aweze kupata mapato ya kujisaidia katika familia yake.
Awamu ya tatu ni kuwepo sarafu moja. Utekelezaji wa awamu hii ulipangiwa kuchukua miaka 10, lakini wanayo matumaini kuwa utatimizwa kabla ya muda uliotengwa kukamilika. Kinachowapa matumaini haya ni kuwa sarafu moja ya Afrika Mashariki ilikuwa ikitumika mwaka 1967.
Tunaunganisha sarafu lakini haiungani ikawa moja. Bado kila mtu na sarafu yake. Basi wangefanya angalau hili ikaonekana kwamba Afrika Mashariki wamefanya jambo hili. Isingekuwa tu kila siku tunakutana kwenye vikao, hela zinaenda, ni maneno. Pale kunatumika hela kwenye vikao.
The visible thing to see in monetary union is that money can change. Money doesn't have to be changed when you're crossing borders. And so it's in fact the first time the Mwananchi will see the advantage of integration.
Wanabashiri kwamba pingamizi kali itajitokeza katika utekelezaji wa awamu hii.
For example, the Forex, they make a lot of money in these days, changing just Uganda money and Kenya money, exchanging. And somebody like that might oppose the idea of making it one currency. Sometimes the question is raised, which side of the money do I want to be when the common currency comes, when the East African shilling comes? What money should I have in the pocket? Should I have Uganda currency or Kenya currency? Where should I benefit best?
Ilipoanza Afrika Mashariki kwa mara ya pili, wakasema tutatengeneza sarafu ya pamoja ya Afrika Mashariki, lakini ikifika ule wakati uliopangiwa kutengenezwa, unaambiwa muda umesogezwa mbele mpaka mwaka fulani, muda umesogea mpaka mwaka fulani, time inaenda.
The period of the monetary union is 10 years, but the note will be seen before the, you don't want to wait until the end of the 10 years. The note will be seen along the way of 10 years. And it will mean we will not lose the other money. The other money will operate alongside until it gradually disappears.
Wameweka vizingiti gani kuzuia migawanyiko kuhusu sarafu sawa na ilivyoshuhudiwa katika mataifa ya Muungano wa Uropa?
It requires a referendum so that each Country or each unit must agree as a people to participate. In the case you are describing of Europe, some of the countries did not pass at the referendum stage.
Benki kuu za kitaifa bado zitakuwepo?
Once the money is one, the East African shilling, then a central bank is necessary to control the money. And there's a rider that central bank always are controlled by politics as well. So it leads to the next stage where you're talking about political union.
Naam, awamu ya 4, ushirikiano wa kisiasa. Anayeelewa vyema changamoto zinazohusu kuvunjika kwa tawala
Kwani ya siasa madogo? Ya siasa makubwa. Ya siasa makubwa.
ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Itakapokuwa sasa sio tena Jamhuri ya Kenya, inakuwa Jamhuri ya Shirikisho la Afrika Mashariki. Sio uamuzi mdogo sana kufanya. Sisi tumefanya muungano wa Zanzibar na Tanganyika, tunajua mpaka sasa bado ni kazi kubwa. Bado ni kazi kubwa. Bado wako watu wanasema mbona Tanganyika yetu imepotea, bado wako watu wanasema. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Wakati mwingine unajua tunapoambia watu jamani, hili jambo hili sio rahisi sana.
To me, that's the easiest part. The most, because you see, we are looking for value. The value is a bigger market. Second value is a stronger country, stronger potential. Now, the rest of which constitution is easy.
Lakini kwa mfumo wake wa kikatiba, Tanzania ni tofauti na Kenya na Uganda. Tanzania ni jamhuri ya muungano yenye serikali mbili. Na katika mfumo wa muungano wetu yapo mambo ambayo yamo katika mamlaka kamili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo inaweza kutokea katika baadhi ya maeneo tukahitaji muda zaidi kushauriana wenyewe ndani ya muungano wetu kabla ya kukubaliana na wanachama wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya Afrika Mashariki.
Kinachodhamiriwa kufanyika hapa ni pamoja na kuwa na wimbo mmoja wa jumuiya, kuwa na katiba moja, bunge moja, benki, bendera, tume moja ya uchaguzi, rais mmoja wa Afrika Mashariki na kadhalika. Hili kufanyika hata hivyo linahitaji kuwepo kura ya maoni.
Well, I'm not worried. What I want are people to buy my milk. Now, if they say they redesign the flag, no problem. We can put the flamingo of Kenya, of Lake Naivasha, because really what Africa needs is substance, not form.
Remove any political suspicion, alafu we build a community. Na nia itakuwa moja tu, wakaaji wa Afrika Mashariki wawe kama ndugu na dada, na ili kumaliza ukabila katika nchi kama ile Watanzania walifaulu kushinda sisi. Huwezi kusema wengine Kikwete alipochaguliwa akaanza kuuliza wewe una kabila gani? Hawa Tanzania hawajui. Lakini hapa Kenya, Mkamba, Mkikuyu, Mluhya, Mjaluo.
The Baluya who are in Kenya, these are part of our people. But they are now in, some are in Kenya, some are in Uganda. The Luyas. Why not unite our people? The Tesos, you go to Teso, Kenya, they are Bateso. Here they are Bateso. You go to Turkana, Karamojong, these are the same people. The Pokot, that's one reason we cannot control stealing cows, because you don't know which Pokot is a Kenyan, which one is a Ugandan. The Kalenjin, the Sabiny, some are in Kenya, some are in Uganda here. The Samias, the Jaluos. The Jaluos all come from Uganda. These are the Acholis, Langi, Japadhola here. In Kenya, they are called Luos. There are some Ugandans there whom you call Suba. There's a group called Suba. Those fellows are Baganda.
The Baganda, they run from here after there was so uniting these divided people. That is also an interest. But the most important are the other two, economy and security.
Waeledi wanasema hali ya kutoaminiana baina ya mataifa haya bado ni swala nyeti. Baadhi wakidai Tanzania bado inajikunja ikiona ugumu wa kuyaamini mataifa mengine hasa Kenya na Uganda.
Ushahidi wake ni nini? Nipe ushahidi wake tu. Nini kinachowafanya Wakenya waamini hivyo? Niambie ili nijibu swali, lakini ukisema tu madai hayo hujaeleza chochote. Wewe sema madai yenyewe hasa msingi wake ni nini? Wewe unaamini kweli Tanzania inajitenga na Kenya? Wewe unaamini?
Urafiki wa Kenya na Tanzania ni wa siku nyingi, ni historical, wala hauwezi ukabadilishwa na historia. Historia iko pale kwamba sisi Kenya na Tanzania ni ndugu na ndugu wa kudumu.
Sisi huku kidogo hatujaweza kuexport kutoka biashara kutoa hapa kupeleka Kenya. Lakini ukija kuangalia Kenya, wao wameinvest sana hapa kuliko sisi tulivyoinvest wapi? Kenya. Kwa hiyo utakuta wao tukiwaruhusu wao wakaja huku wakainvest sana, sasa sisi huku watatumeza. Japokuwa ni jambo rahisi sana, tunaliona ni rahisi rahisi, lakini sasa wenzetu kwa sababu ya elimu yao walishaandaliwa mapema jinsi gani ya kufanya biashara, jinsi gani ya kuweza kukopa kwenye mabenki, tofauti na sisi wa Tanzania. Maana wenzetu kule wameshazoea kufanya biashara kubwa kubwa na kuingia kwenye maisha makubwa makubwa. Sisi huku tumeshazoea kuuza michicha na karanga. Sasa unaona itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Sisi tukiwa jirani, sisi tukiwa wananchi wa Afrika Mashariki, hatuna mashindano kati yetu. We are not in competition with one another. What we are is complementing one another for mutual prosperity of our region.
Mgogoro tunaotamka ni sisi wa Tanzania tunakuwa na hofu kwamba wenzetu watakuja kuteka soko la ajira. Huu mgogoro ni wa wivu tu, kwa sababu sisi tayari tunajielewa kwamba hatuwezi kushindana na wenzetu wa Kenya.
Tanzania naweza kukuambia wako kwenye attention sana, kwa sababu tayari walionja joto ya jiwe Afrika Mashariki ilipovunjika, wao walipata tatizo, na ndio maana sasa hivi wanakwenda kwa hadhari sana.
Swala la ardhi ni swala nyeti sana. Watanzania wakati mwingine nao sisi wanyakuaji wa Kenya ardhi, wakiweka ardhi yao wazi tutainyakua, vitu kama hivyo. Yeah? Lazima tuende na wao polepole, na bila shaka atakuwa pamoja nasi na sioni kama kutakuwa na matatizo. Wakati mmoja Governor Kingi alikuwa waziri wa East Africa Community. Mimi nilimkanya hadharani kwa sababu alienda pale Arusha akasema, sasa hata headquarter East Africa i rotate. Can you imagine? Badala hiyo i remain Arusha mahali watu wanajua capital East Africa, Watanzania wakaudhika sana. Nakumbuka Rais Kikwete akanipigia simu akaniuliza, is this a government policy? Nikamwambia hapana. Kwa hivyo ikanibidi nimuonye ndugu yangu Governor Kingi, sema hii swala hili liko katika Treaty Establishing East African Community, huwezi kuligusia.
Kwa hiyo hakuna shida, waje sisi wa Tanzania waende kule na Wakenya waje, yani ndio itakuwa vizuri hiyo. Lakini ya kusema kama wanaweka wigo, sidhani kama ni nzuri hiyo.
Sisi tuwakaribisha wenzetu wa Tanzania wakuje na wafanye biashara Kenya kama vile wangekuwa wakiendelea wakiwa Tanzania.
Tumekuwa tunazungumza sana na Rais Uhuru mara nyingi kwenye simu, tunapigiana simu kwa mambo mengi, lakini kwa sababu simu huwa hazionekani hadharani, watu wengine hawajui. Sasa basi mjue leo kwamba huwa tunazungumza sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kwamba sisi ni marafiki, ni ndugu, tuko pamoja. Lengo letu ni kuweka masilahi ya nchi zetu mbele na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na Kenya.
Nikiangalia mwenendo ambao anakwenda nao Rais Magufuli na namna ambavyo simuoni akitoa nguvu, akionyesha utashi mkubwa katika swala zima la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninaiona Tanzania ikiendelea kubaki nyuma na pengine mataifa mengine kama Rwanda, Kenya yataendelea kung'ara kwa sababu yanatambua fursa zilizopo na yanazitumia na pia wanatangaza fursa zilizomo katika nchi zao kuzipeleka katika nchi nyingine na kuchukua fursa za nchi nyingine kunufaika nazo.
Wapo ambao kwa nia njema kabisa Wanaona kuwa kasi ya kujenga Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ndogo mno. Ni muhimu twende kwa kasi, lakini ni muhimu zaidi tuwe makini na waangalifu ili twende pamoja.
We must go beyond the petty jealousies of countries. We must look at the bigger picture. We must look at the bigger picture. We are going to be better together.
Ili kuzuia misukosuko ya kiusalama inayotokana na kutoaminiana huku, wajuzi wanasema ni vyema kuziba mapengo yote ili kuzuia migawanyiko na vita.
Ukija kuangalia Burundi wana mgogoro wa ndani kwa ndani, ambao mgogoro na wenyewe si rahisi kuutatua leo wala kesho. Kwa hiyo utaendelea kuzorotesha muungano wa Afrika Mashariki na Kati. Ukija kuangalia tena Rwanda na Burundi wana mgogoro. Kwa hiyo ule muungano hauwezi kwenda vizuri. Na bado Rwanda ukija kuangalia wana mgogoro na wenyewe hawajakaa vizuri na Uganda. Na sisi na wenyewe Tanzania, japokuwa hatutaki kuelezwa kiundani, lakini bado kuna vitu ambavyo vya chini chini Tanzania na Kenya kwamba bado hatujaelewana nao vizuri kwa sababu ya maslahi.
Japo muhimu katika utangamano huu ni kusudi la kuendeleza amani, usalama na ujirani mwema baina ya mataifa haya, suala la usalama limekuwa ni lenye kusababisha athari kubwa, ndiposa wameidhinisha sheria na masharti kwa mataifa jirani yanayonuia kujiunga na jumuiya hii. La kwanza kabisa, lazima taifa liwe na ukaribu wa kijiografia, hususan kupakana na nchi moja mwanachama. Lazima pia litegemewe kiuchumi, kijamii na kisiasa. Viongozi wakuu wa nchi wanachama, hata hivyo, ndio wenye maamuzi ya mwisho ya kuziingiza nchi katika jumuiya. Hii ni baada ya kuzingatia mambo kadha wa kadha, ikiwemo misukosuko hasa ya kiusalama ilivyokuwa hali nchini Sudan Kusini.
We convene this meeting to consult on the political and security situation in Burundi. The region will not accept, nor will the region stand by if violence does not stop.
Utulivu na amani katika nchi zetu ni mtaji muhimu sana wa maendeleo. Utulivu na amani ni kivutio kikubwa cha vitega uchumi kutoka nje na ndani ya nchi zetu. Utulivu na amani huboresha mazingira mengine yanayosaidia biashara kupanuka.
Hiyo ni maswali mzuri sana, hata inanifurahisha sababu nimetoka baraza.
Kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Josephine Onunga anaelewa vyema misukosuko inayosababishwa na mapungufu ya kiusalama. Ramani inaonyesha kuwa kaunti ya Taita Taveta ina takriban ukubwa wa kilomita 17,000 mraba. Asilimia 62 ya ardhi hii, ambayo ni sawa na kilomita 11,000, inazingirwa na mbuga za wanyama za Tsavo East na Tsavo West. Kilomita 5876 zilizobaki zimezingirwa na mashamba ya makonge, mito na misitu. Hali hii inadaiwa kutumiwa kama mianya ya wahalifu kupenya na kuingia nchini.
Kwa hivyo changamoto yetu inaweza kuwa tu ni hiyo hali ya kuwa na watu ambao hatuwajui, aliens, ama mikora ambao wanataka kujificha kwa mbuga. Wale wanapita wapita pita, wale wanapita wakifanya biashara yao, lakini wanataka kufanya biashara haramu. Hapa tuko na migodi. So tuko na watu ambao wanakuja kujificha kwamba wanafanya kazi ya kuchimba madini hapa. So lazima pia tuingie huko, na migodi pia yanapakana na haya mambuga za wanyama. Tuko na ranching, tuko na watu ambao wanafanya livestock nini kwa wingi, wanaweka ng'ombe ya nyama katika ranches za Taita. Hizo pia zinapakana na sehemu za mbuga, kwa sababu huko kuna large tracts of land mahali wanaweza weka wanyama kwa wingi.
Kwa mujibu wake, imekuwa vigumu sana kwao kuwakabili wahusika.
Sasa tuko na changamoto ya poaching, tuko na changamoto ambayo inaweza kuwa ya illicit arms. Wengine wanaweza penda kupitia huko wakificha, sababu mbugani kazi ile inaendelea huko, watu ni wachache isipokuwa wanyama wa mwitu, wild animals. So huwa tunafanya frequent surveillance between the security committees ya county pamoja na KWS ambao pia wako incorporated katika County Security Committee.
Anapendekeza kwamba hali hii itakabiliwa endapo ushirikiano wa kiusalama utaboreshwa hasa baina ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Tunahitaji system, portal system, common platform katika all ports of entry. Baada ya hiyo tunahitaji system katika all counties. All counties, vitengo vya usalama hasa.
Ili tuweze kuchambua kama mtu alisema anakuja Taita Taveta na aliingilia hata for example Jomo Kenyatta International Airport, ama aliingilia airport on transit to Mombasa akajipata wapi? Taita, but anatakana kuwa Mombasa. Watu wa Mombasa should be able to know that huyu mtu alitoka labda kwa raha zake akasema kuna maneno ya utalii hapa Taita, wacha niende nijionee wanyama Taita, bila kufuata ile ratiba yake ile alipeana. Watu wa Mombasa wanatakana wajue huyu mtu amepita mpaka ya kaunti yetu na ameingia mpaka wa. Lazima tuwe na namna ya kujua kwamba vile ambavyo watu wanatembea hasa wageni.
Licha ya mapungufu haya, hatua kadhaa zimepigwa katika kufaulisha azma ya utangamano huu. Mojawapo ya matunda ambayo tayari yanaonekana ni bendera ya jumuiya. Ina rangi za bluu kuashiria Ziwa Victoria ambalo linapita katika mataifa haya, ikiwa ni alama ya umoja wa mataifa wanachama. Pia kuna rangi nyeupe, nyeusi, kijani, njano na nyekundu zinazowakilisha rangi mbalimbali za bendera za mataifa wanachama. Kiungo kingine kwenye bendera hii ni mikono iliyoshikana inayoashiria umoja wa jumuiya. Alama ya katikati ni nembo ya jumuiya inayojumuisha ramani za nchi tano wanachama. Ziwa Victoria liko ndani ya mduara likipakana na gurudumu la kiviwanda. Kwenye gurudumu la kiviwanda kuna ncha za majani zinazoishia na herufi EAC. Kauli mbiu ya jumuiya ni watu wa moja, lengo moja. Kauli mbiu hii ni ukumbusho wa dira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya Afrika Mashariki.
Wimbo wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki uliidhinishwa wakati wa mkutano wa 12 wa viongozi wakuu wa mataifa wanachama.
I did the text of that anthem. I did the harmony of that anthem. I wrote the military part, what you hear the band playing, I did it. Tujitoe kwa hali na mali.
Umeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na unahimiza Wanaafrika Mashariki kuenzi umoja, uzalendo, kufanya kazi kwa bidii na kustawisha moyo wa undugu.
Unajua nyimbo ya Afrika Mashariki?
Nyimbo ya Afrika Mashariki labda uniambie kidogo.
Hiyo nyimbo lakini mimi hapa sifuatiliagi hizo vitu kama hizo.
Sijawahi sikia.
Kabisa.
Kabisa.
Kaimba nyimbo ya taifa langu ambalo naijua nyimbo ya uzalendo, lakini ya Afrika Mashariki sifahamu.
The beauty of that anthem is that it is a prayer.
Lugha rasmi ya jumuiya ni Kiingereza, huku lugha ya Kiswahili ikiwa ndio lugha ya mawasiliano miongoni mwa Wanaafrika Mashariki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki tayari imekwisha unda asasi zake muhimu zikiwemo mkutano wa viongozi wakuu, baraza la mawaziri, kamati ya uratibu wa makatibu wakuu, kamati za wataalamu waandamizi, mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, sekretarieti ya Jumuiya, shirika la samaki la Ziwa Victoria, baraza la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, na pia tumeimarisha Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki. Narudia, tumepiga hatua na tutazidi kupiga hatua. Na mimi naamini kuwa uzoefu tulioupata katika kuanzisha asasi zilizo tayari utarahisisha majadiliano na kuaminiana katika hatua zijazo.
Wale wabunge wetu ambao wanaenda kushiriki kuitetea Tanzania labda hawajakaa sawa. Kukaa sawa ni kivipi? Leo hii ukija ukiangalia sisi vyuo vyetu tunapozalisha wanafunzi, sisi kama Watanzania ambao ndo waanzilishi wa Kiswahili, unakuta wanafunzi wengi ambao wanaenda kufundisha lugha ya Kiswahili kama Kenya, Uganda, unakuta hamna Watanzania. Lakini unakuta Wakenya wanakuja wanaenda wanafundisha Uganda, wanaenda nchi zingine nje na East Africa.
Kinachodhaniwa kurahisisha harakati za utangamano ni kuwa Wanaafrika Mashariki wamejaliwa kuwa na historia, lugha na tamaduni zinazofanana, kando na kuwepo utajiri mkuu wa mali asili.
Viwanda vya Afrika Mashariki vitumie malighafi iliyomo Afrika Mashariki kabla ya kuagiza nje ya jumuiya. Na bidhaa za Afrika Mashariki ziuzwe Afrika Mashariki kabla ya kutafuta masoko ya mbali. Tuwe kweli soko moja na tuonee fahari bidhaa zetu ili mradi zina viwango vinavyotakiwa vya ubora na bei.
Nafurahi kwamba sasa community ipo, bado kuna mambo ambayo na mimi mwenyewe ningetaka niyaone kama vile free movement of goods and services, free movement of people.
Mtazamaji, ni mwendo wa saa 9 saa za Afrika Mashariki.
Wakati huu maji kutoka mto huu wa Jasini huwa yametoka na kuelekea baharini. Lakini kuanzia mwendo wa saa 10, saa 11 saa za Afrika Mashariki, maji hayo yatakuwa yamerudi na hivyo kutoa nafasi kwa wavuvi kuingia mtoni na kuendesha uvuvi. Ndivyo ilivyo katika utangamano wa Afrika Mashariki. Kwa sasa kuna kimya kingi, hakuna mengi yanayoshuhudiwa. Wenyeji hapa wakitumai kwamba ushirikiano na kuaminiana kwa viongozi wa Afrika Mashariki kutaleta matunda ambayo yatawafaa katika pande zote za ukanda wa Afrika Mashariki. Ndio safari ya utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na bila shaka utangamano mipakani mwa maeneo ya pwani ni dhihirisho tosha kwamba hii si ndoto tu. Zubeida Koome, KTN News.
Umoja wetu ni nguzo yetu.